Walimu na civil servants wenye wanafanya kazi hapa. Hiyo ingine ni ile umesikia Deputy Speaker akisema gutiri mwaka utathiraga Murugara atakuthie maobicire maria manene gucutha sub etagwo atia DC mureterwe DC ya Tharaka. Sasa kama si yeye nuri kwingi mugacokia. Hao wengine watakuja kufanya kazi gani yenye Murugara hajafanya? Si hata ameleta speaker hapa? Nani mwingine amemleta? Kwa hivyo nikwambia anafanya kazi mzuri, na venye nilisikia kijana mmoja akisema mutikambirie kumumakira kigeranio warire ambiriria gucokia ciuria ena ithaa ringi rimwe na ithaa riu ni mwaka ucio watigara wa 2021 kuthi 2022 amukimumakira igeranio cia si hapo ni sawa. La pili, venye umesikia mimi ni jirani yenu hapa Mbeere North, na speaker ni rafiki yangu, ndiye alikuwa mjumbe hapo mbele yangu, na huko tunajua ile kazi alitufanyia akiwa mjumbe. Na ndiposa tumesema hii Mount Kenya yote, Mount Kenya East is the senior most politician, kwa sababu amekuwa kwa KANU, amekuwa organizing secretary, amekuwa magistrate. Kwa hivyo maneno ya kukagua makesi na nini, na ndio unaonanga hata bunge amekuwa speaker. Na tikwa ndenengerwo giti gia speaker uguo kumaburanire na andu wengi, na wenye walikuwa wanashindana naye hata kupata kura 20, kwa sababu wale wabunge walichaguliwa walikuja wakaona this is a man to be the speaker. Na tangu akuwe speaker hakuna mswada hata moja ya bunge ya serikali imewahi kuanguka. Kwanza pigeni makofi yeye. Isipokuwa siku moja, na hiyo watu wa magazeti msiandike, watu walitaka kutoa vita, hata wakamwagilia maji. Kwanza nekuja nenge kuna mundu na kakoro kako kashuku. Ni vile nikakaa kwa mlengo tu na ngojea mwingine, lakini hakuja laini yangu. Lakini hiyo msiandike, tuliwaguzaguza twamagwatire tangi mambio. Na wakati walipeleka hata hiyo maneno kwa bunge, amini kotini, koti ilienda ikasema speaker alikalia kiti vizuri, akauliza maswali vizuri, na hiyo miswada ikapita. Ile mnaisikianga miswada ya polisi na nini nini. So is a man that we are saying, na tunasema yo ni kithungu ngwenda kwaria no tondu kimbe na kitharaka ititiganite. Ni turaugire ithuĩ ni turauga turi andu a Mount Kenya East, Muturi anatosha. Muturi anatosha kuongoza hii Kenya yetu. Nyuma mwauga atia? Mwauga atia? Nibo turi na muririkano watogu aria acio engi maria. Huyu ni jirani. Na akiwa jirani, huyu Murugara hata sijui ni nini apatangi bunge. Kama sasa Muturi anamsaidia akiwa bunge na Muturi akiwa president, ni nini mtakosa hapa Tharaka? Weke ndio gatura. Umesikia hata tume, in fact, my friend, senior principal, chief principal, tuma Murugara CV yako akuje nayo Nairobi leo. Na uombe Muturi akuwe president, upate hiyo waziri ya elimu. Kani hata? Otherwise, speaker, tumeambiwa na mheshimiwa wenye wameongea, thiũrũrũka, thiũrũrũka matũra mama. Ithuĩ tũkũrĩa mbere tũrakũvoera, guti mũthenya tutakuvoyagira, na nĩ tũkũvoya andũ a Tharaka, wanao maoke makuvoere. Tembea Kenya mzima. You know the beauty, wacha niwaambieni, sijui kama niko na muda mwingi, lakini wacha niseme, Honorable Speaker was among the people, the experts wenye walitengeza hii katiba ya Kenya. Na juzi nilikuwa namuuliza, juzi tulikuwa naye pale 2 weeks ago. Akaulizwa na mtu mwingine, sasa ikifika mwezi ya 3 utaresign? Akasema bana, as a speaker do not have to resign. And then kwa mwisho wonete ukinekera kabengere kau ndukaresign tondu nĩwamenyaga ũrĩa ũkenda gwĩka. Pigieni makofi, ni mwerevu sana. Kabla sijaketi chini. Sasa hii mnaweza inuka muandike. We have for a very, very long time associated with our brothers on the other side of the mountain. Na sasa hata wameweka mpaka wanajiita Mount Kenya West. Wakati wanapitianga hapo wakiomba sisi kura, and those young man here who gave the chronology of events since 1963, Mpaka Isiolo inakuanga flat, lakini wakipata kiti mlima inapanda. Sasa hata wameanza kuipandisha tena, wanajiita West. I'm just sending a message to them, a message of reconciliation. Niwaeleze tumewasupport miaka mingi. Sasa hii mwaka nao warudishe mko, warudishe nini? Tupe JB ki nyondo Tharaka mauga atia? Mauga atia? Nacoka mbere ngembere andu mbethe atia? Ni makethie na tukiuga andu a Tharaka maugire ni JB. Haya, unajua tukikunywa chai Monday ama Tuesday pale bungeni wataniuliza uliona aje huko. Si tumesema turudishe Murugara? Haya, wenye watarudisha Murugara mkono juu nione. Mkono juu nione. Haya, hata wengine watamark, hata mimi ni mamake yangu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Yes.
Thank you.
Asanteni. Makofi kwa Bwana Njagagua. Muringireni makofi sana. Muturi wetu wa mbere. Kana tibu? Wegani. Harambee twiruthanda 30 minutes. In 30 minutes milioni na gintu riu erea. Kana tamukwenda bio. Urenda mbi million tibu? Kachiri. Baba kanawi. Baba tantu ba pesa nane. Kwanza kabisa, let me say thank you very much kwa speaker wetu wa National Assembly JB Muturi kwa kukubali mwaliko wangu kuja hapa Thaara Primary School ili tujenge shule ya sekondari. Asante ndugu yangu, na mimi I'm humbled. Nasikia kabisa nimeenda chini kwa vile hapa Tharaka, kama vile unaona, we are not on top of development, tumeachwa nyuma. Hiyo ndio wimbo nimekuwa nikiimba for 5 years huko mbunge. So nikiona speaker amefika hapa, I feel humbled. I know Tharaka still has friends. Tharaka iko na marafiki. Ni ukweli ama si kweli? Rafiki mmoja ni JB Muturi. Asante. Number 2, kama vile nimekuwa nikisema, elimu ndio itasaidia kwa Tharaka. Mimi kama mjumbe wenu, unajua number one, agenda number one ni elimu. Kwa hivyo nikiitwa hapa leo tujenge shule yetu, nikiambiwa endo tutafutie guests kama Mheshimiwa Njagagua, Mheshimiwa Wambugu na hao MCA wote, hata gavana mtarajiwa huyu wetu anaitwa Mzalendo anaomba kiti, hata gavana yule ameketi, Bwana Muthomi Njuki ametuma Maruta, au wote ni marafiki yangu. Na nasema asante kwa vile wanaunga mkono elimu. Hakuna kitu ingine itatoa Tharaka kwa hilo pango ambao tuko isipokuwa elimu. Number 2, ibwegani nontu Muturi nwe spokesperson wetu. Mbuye mwaria wetu wa Mount Kenya etawa JB Muturi. Si namna hiyo? Athuri Meru, na Njuri Ncheke ikaraga, athurwa Nembu, athuru Gikuyu, ngema yote. Na Tharaka reogo. Yubu yogu. Muturi, nitakuwa ninakutuma. Lakini kabla sijakutuma, wacha niambie hii watu kwa sababu gani wewe umeteuliwa kuwa spokesperson, msemaji wa Mount Kenya nzima. Number 1, Muturi ni mtu humble. Ni mtu anapenda watu, mtu mnyenyekevu, ako pale chini kwa mvuguni, ukitaka chochote enda kwake. Hakuna haja ya kutumana. Kwa hivyo mimi nikasema this is a good man. Number 2, Muturi is not arrogant. Arrogant ni mtu wa matusi. Ukitaka kuongea na yeye, hataki kuongea na yeye. Ukimuuliza yeye hataki kuongea na wewe. Ndio sababu naona Muturi anateuliwa na Mount Kenya nzima. Wale wengine mtu anaenda anajiteua mwenyewe, anasema hata mimi naweza kuwa spokesperson. Na hiyo ndio sababu tunasema sisi kama watu wa Mount Kenya, we recognize JB Muturi as our spokesperson. Number 3, na hapo mimi sikubaliani na wale wengine. There is nothing To divide Mount Kenya region. Kabisa. Hata Wakikuyu hawajawahi kusema hawataki JB Muturi. Siku ile watasema hivyo, tutaangalia mambo yao. Waembu wamesema tunataka JB Muturi, Wameru wanasema tunataka JB Muturi, hata Watharaka na Wambeere tumesema JB Muturi is our representative, he is the person to talk on our behalf. Kwa hivyo tusithubutu kugawanya Gema tukisema huu Wakikuyu wamesema, Waembu wamesema, Wameru wamesema. Najua tuko na maadui wengi na wako huko nje wanangojea Gema sisi tusambaratike ili wachukue kiti wapeleke pande zingine, na sisi tumesema la. Mumesema la? Mumesema la? Yes. JB, umeambiwa huku suitors akethania wamekuja wengi. No makatuma akethani bayite muno muno guku na baba mewona bakiri bakuri gukure Gitonga Murugara munthi imare kuma mageni utunintire tankarange ugaa kana tibu kuria nontu kana antu aba bonthe na hustlers buri hustler bio muko mahustler exactly. Kogu twi ba hustler movement na mbonintire Muturi nontu Muturi no hustler movement tu. Wasikia? Muturi ni hustler na kutoka hapa Mbeere. Hakuna hustler wa Tharaka na hustler wa Mbeere, tofauti hakuna. Mwasikia? Ile shida yote Tharaka tunaona, Mbeere tunaona. Ile mambo yote nimeona, Muturi ameona. Kwa hivyo ndio sababu tunachagua huyu, tunamleta hapa, tunasema wacha akuje atembee. Si namna hiyo? Tunapenda wageni. Muturi, wacha tukutume kama spokesperson wetu. Ukienda Nairobi, weka meza ile tutakutuma. Si namna hiyo? Kana butikwenda kumutuma? Tumutumeni methera tukwenda athi gukara. Ukifika huko, tafadhali usituletee mkia, usituletee matumbo. Tunataka ukate kinovu ya mguu, ulete pande zetu, ugawe wa Kikuyu, ugawe wa Embu, wa Meru, wa Tharaka na wa Mbeere. Si namna hiyo? Tutamtuma mahali tunajua tunatakikana. Si namna hiyo? Ile meza JB Muturi unaenda kuketi kama spokesperson wa Mount Kenya region, kama kingpin wa Mount Kenya, na tumesema bila kutishwa na mtu ama kusawishwa. Tafadhali enda uketi meza ya William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Hiyo ndio meza tunataka. Meza ya Kalonzo Musyoka ajui Tharaka ni wapi, Raila ajui Tharaka ni wapi, hata Gideon Moi hawezi hata thubutu kujaribu. Lakini JB Muturi anajua Tharaka, William Ruto anajua Tharaka, na hiyo ndio meza tunataka kusikia Muturi akiwa. Na Muturi, ukitaka kuwa rais hakuna shida. There is no problem whatsoever. Ukifika kwa hiyo meza, hata wewe unaweza evuka ikiwa ile ndume itabeberesha hiyo bara. Ama namna gani? Si namna hiyo. Enda uongee, kwa vile hakuna kabila moja, hakuna sehemu moja ya Kenya itatoa presidency. It is going to be negotiated. Na that negotiation, Mount Kenya East, Mount Kenya yote lazima tuwe ndani na tupate our own a share of what is being shared out. Kwa hivyo hiyo ndio sababu tunasema leo tuko na JB Muturi, kesho atakuwa mahali ingine huku kwetu, kesho kutwa atakuwa mahali ingine. Muturi, tembea. If you want the presidency, there is no hindrance between you and the presidency. If you're going to negotiate, go and negotiate in a good manner, in a manner that is going to be beneficial to the people of Mount Kenya. Lakini tukijua sisi ni hustlers. Si namna hiyo? Si ninyi ni hustlers? Na William Ruto amekuja huku sana. Hata kesho atakuwa Kamarandi. Si namna hiyo? Kwa hivyo we are doing the right thing kuleta JB hapa ili JB hata yeye aingie mahali Watharaka wanataka hawe. Si namna hiyo? Aya, wangapi wanataka tutume JB Muturi? Inua mkono.
Anaona sasa mko sawa. Wangapi wanasema Muturi atembee Mount Kenya? Wangapi wanasema Muturi atembee Kenya nzima? Wacha Muturi atembee. Na Muturi tena, usikubali kutumiwa kugawanya watu wa Gema. Tafadhali, ukisikia mtu anakuambia tugawanye, we toroka kutoka hiyo meza haraka kabisa, useme Mount Kenya people must be united at all times. Kwa vile tukigawanya, unajua kete inaweza enda, na kete ikienda tuko na miaka ingine 20 ama 40 bila kuona. Kwa hivyo mahali tumetega tusikosee. Let us not get it wrong. Si namna hiyo watu wangu? Na sasa 2022, si mimi nakuja? Si mimi narudi? Mwasema nini watu wa Nthaara? Mwasema nini watu wa Nthaara? Secondary ziko pale. Stima yenu iko na contractor. Hivi karibuni mtaona akichimba mashimo ili tuone vile kunaendelea. Mimi silali kwa sababu ya Tharaka yangu. I work for Tharaka because you are my employers. And Tharaka nawaweka mbele vile mimi naweka familia yangu. Wakiwa number one, Tharaka pia iko number one. Nobody else comes in between me and the people of Tharaka. With those very many remarks, JB, ambia watu vile maneno inaenda ili pia waanze kujua na kufahamu what is ahead of us. With those many remarks, it is now my humble pleasure. Hebu simameni, kila mtu asimame, kila mtu asimame. Simameni kila mtu. Haya, asanteni. Sasa tumkaribishe, tumkaribishe,
JB, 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 Muturi, Muturi, Speaker, Speaker.
tumkaribishe, tumkaribishe. Asante, asante, asante. Makofi number one. Number two. Asante Mount Kenya. Asante JB Muturi. Thank you very much.
Speaker, JB, JB, JB tosha.
Asante sana.